Retired President Uhuru Kenyatta has fired back at his critics who have made claims that he has been plotting a hostile takeover of the ODM party, thrashing these sentiments as, quote, empty talk by opponents. This comes as the cracks within the ODM party widened, with the wing opposed to the broad-based relationship with President William Ruto, accusing the president of swallowing political parties and undermining democracy. Our political affairs reporter Emmanuel To kicks us off on The Explainer.
The burial ceremony of former Lugari Member of Parliament Cyrus Jirongo provided a platform for the retired President Uhuru Kenyatta to address recent barrage of accusations that he was planning on ODM party takeover. Kenyatta training his guns on leaders who he accused of creating deflections after failing to popularize their parties.
Hata tukiambiwa sijui tunaenda kwa zingine ati nakwambia jameni wa Kenya naona mtu akishindwa njia ya kujipendekeza kule anataka kujipendekeza, lazima atafute mtu aseme unajua watu wanakataa kusikiza kwa sababu ya ule, kwa sababu ya huyu. Toa hiyo fikira mbovu, kwenda ongea na wananchi. Unda na usimamishe chama chako, kuwa na sera zako kama mwanaume, kama Cyrus. Sio kuzunguka huko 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 ukitoa mambo ya upuzi ambaye haipeleki nchi pahali.
Kenyatta putting his accusers on notice, daring them to bring it on.
Lakini kusema si mstaafu sio kusema uniingize kidole kwa macho, mimi pia nitakuingiza. Yeah. Yeah. Hatuogopi, hatuogopi, hatuogopi la. Yeah, tuheshimiane, tuheshimiane.
And in a thinly veiled attack on his successor, President William Ruto, Uhuru defended the freedom of political association, calling out those shrinking the democratic space.
Tukisema tuko kwa mvumo wa vyama vingi na kwa kikatiba tunazingatia huo mvumo wa vyama vingi, tuiheshimu pia kwa yale ambayo tunatenda na kufanya, sio kuvunja vyama vya wengine.
Mheshimiwa Edwin Sifuna.
This comes as the fissures in the ODM party widened further as the team opposed to the political alliance between ODM party and President William Ruto launched an assault.
Wanaenda mikutano ya siri kule Kilgoris kuuza chama kwa Mheshimiwa William Ruto. Wanakuja wanatuambia sasa ati oh, pia sisi tunataka kukuuzia chama. Mimi mmeniona wapi na Uhuru tukidance kwa podium vile watu wanadance na Ruto kila siku?
Alafu mtu anaita nyefu nyefu. Wacha nikwambie Junet Mohamed, wewe mahali unatoka iko kura kidogo. Sisi tuko na kura mingi kuliko wewe.
Hatuwezi kubali political parties to be swallowed. Lazima tuwe imara, Kenya iwe nchi moja.
Sifuna apologizing to Kenyatta, who he says has stood through thick and thin with the former ODM leader, former Prime Minister the late Raila Odinga.
Kwa sababu chama kinabeba wenye akili na washenzi. Nataka kwa niaba ya wale washenzi niseme pole kwa matusi ambayo unaelekezewa.
The broad-based battalion within the ODM party also responded in an equally stinging fashion, with the ODM deputy party leader Mombasa Governor Abdulswamad Sheriff Nassir defending the broad-based government.
Mimi nitakuwa na maoni yangu. Maoni yangu sio lazima kila siku iweze kufanana na maoni ya mwingine. Niko radhi nitasikia maoni yote isipokuwa maoni ya kuniambia nikae meza moja na wale ambao kwamba waloniita mimi ni sio shareholder.
Suna East MP Junet Mohamed recently accused the Sifuna-led team of auctioning the party to the retired president.
Uhuru Kenyatta alishindwa kufanya baba president akiwa na kila kitu. Alikuwa na military, alikuwa na polisi, alikuwa na army na prison, hata kanjo alikuwa naye. Alishindwa.
Emmanuel To, Citizen TV.